Nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia afya njema, tumeweza kuamka salama na tunaendelea na siku ya pili ya kliniki ya ardhi kwenye wilaya yetu ya Dodoma, tukifanya kazi kwa karibu kabisa na wenzetu wa ofisi ya ardhi ya mkoa, lakini management ya halmashauri kwa usimamizi pia wa mkurugenzi wa jiji. Na la pili ni washukuru wananchi wote ambao mmejitokeza kwa wingi tangu jana. Jana tulikuwa na watu zaidi ya 1000 ambao tuliweza kuwahudumia kama asilimia 50 ya hao, na tukasema tunaendelea leo na tutakuwa hapa kwa wiki nzima. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja, tunawashukuru kwa kutupa ushirikiano. Muendelee kuwa wavumilivu na wastahimilivu mambo haya yakishughulikiwa. Jambo la tatu, hapo mwanzo nataka nitoe pongezi nyingi sana kwa ofisi ya ardhi ya mkoa kiongozwa na kamishna msaidizi ndugu yangu Jabir kwa namna ambavyo zoezi hili umetusaidia kuliratibu pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Natambua kamishna umekuwa na utaratibu huu, tuliwahi kushauriana huku nyuma, unapita kwenye taasisi mbalimbali za umma ukifanya kliniki ndogo za namna hii kusikiliza na kushughulikia kero za watumishi wa umma kwenye maeneo hayo. Na baadaye tukasema tupanue ili wazo sasa twende kwa wananchi wa kawaida tufanye kliniki za namna hii. Lakini kipekee sana nimpongeze sana mkurugenzi wa jiji. Niliyasema haya wakati tunakupokea hapa Dodoma baada ya kuteuliwa. Mimi nafahamu jinsi unavyofanya kazi, nafahamu historia yako ya kiutumishi. Ninafahamu ni mtu unajali sana watu na matatizo ya wananchi unayachukulia kwa uzito. Kwa tulikuwa tukiwaambia wananchi ya kwamba na mkurugenzi ninajua atawasikiliza kwa nafasi, kwa staha na atawashughulikia matatizo yenu ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo tena nataka nirudie kukupongeza mkurugenzi kwa kufanyia kazi maelekezo haya ya muda mrefu kwamba tutoke maofisini tukae na wananchi tushughulike na kero zao, na kwa kweli ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba watu wana malalamiko mengi, wana kero nyingi, na hapa Dodoma kwenye sekta ya ardhi ndio kero sugu. Sasa tatizo kubwa lazima lishughulikiwe kwa ukubwa wake, na hii ndio namna ya kushughulikia na tatizo hili kwa ukubwa wake. Kwa hiyo nikupongeze sana, nimekuja hapa kwa kutia nguvu pamoja na management, lakini pia kupongeza utaratibu huu. Na niwajulishe wananchi hapa kuna wataalamu wote. Wazungu wanasema hii ni one stop center, one stop business center. Hapa kama ni swala la valuation, valuers wapo. Kama ni swala sijui la kisheria, wanasheria wapo. Kama swala sio la mipaka, watu mipango miji wapo. Kwa hiyo wataalamu wote wanaohusika na tasnia ya ardhi na idara ambazo zinasaidia ufanisi wa sekta ya ardhi pia zipo hapa. Kwa hiyo niwaombe la kwanza, mtuamini ya kwamba tuna dhamira ya dhati ya kushughulika na changamoto hizi. La pili, kama nilivyosema, tuwe na uvumilivu. Watu ni wengi, jana tulikuwa watu 1000, leo wanaweza wakazidi kidogo. Tutakuwa hapa na kliniki ya wiki nzima. Kwa hiyo hatuwezi kuwasikiza watu wote kwa mara moja. Umeweka utaratibu wa namba, muzingatie. Kwa hiyo tusiwe na taharuki, tutulie kwenye maeneo ambayo mmewekewa ya kupumzika kwenye vivuli na kwenye mahema. Muda wako ukifika utaitwa, utasikilizwa. La tatu, niwaombe sana, mkusanyiko huu una watu mchanganyiko. Wako wa umri wa kati, wako watu wazima, wako wazee, wako wenye changamoto za maradhi, wako pengine wajawazito, wapo wenye ulemavu na kadhalika na kadhalika. Makundi yote hayawezi kukosekana hapa. Kwa hiyo pamoja na utaratibu huo wa namba, niombe pia tuheshimu mahitaji ya makundi yale maalum. Kwa hiyo kama ni wazee wa umri ambao tunadhani heshima tu ituongoze, kuwapa nafasi wahudumiwe kwanza, wahudumiwe kwanza. Na nimefurahia kwamba umewekewa hema lao maalum la kusikilizwa. Basi tufanye pia vivyo hivyo kwa wajawazito na kwenye ulemavu na watu makundi mengine yenye uhitaji. La tatu na la muhimu sana, ninawaomba sana sana sana, wakati wa kuwasilisha changamoto zetu, kero na kadhalika, tujitahidi sana tuje tukiwa tumekamilisha nyaraka za kuunga mkono hoja unayoijenga ya kutaka utatuzi. Usije hapa na maelezo tu mfano nyaraka nimeacha nyumbani. Utakuwa umepoteza muda wako, na wakati huo pia utakuwa umekaa muda mrefu pasina sababu yoyote. Utapewa tarehe ya kuja siku nyingine, na watu wengi hawapendi kupewa tarehe. Kwa hiyo ili usipewe kalenda ya njoo kesho, njoo kesho ambayo hatuitaki, uje ukiwa umejipanga. Njoo na nyaraka zako zote zinazohusu swala hilo ziweze kusikilizwa kwa wataalamu, na sisi baada ya kuzisikiliza na kuzifanyia kazi zenye majibu papo kwa papo tutakupatia, ambazo tulishughulikia na kuzifunga tutakujulisha.
Kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana, we are coordinated government, ni serikali ambayo tunawasiliana. Lakini pia wataalamu kama jopo watapata nafasi ya kuangalia kama jambo hilo lilifungwa lakini lilishughulikiwa vipi. Kama kuna masuala ya kuboresha tutashauriana kwa maana ya timu ya wataalamu. Kwa hiyo tuwaombe mje na nyaraka zote zinazosapoti jambo ambalo linafanywa kazi. Nijielekeze baada ya kuyasema haya kwa wananchi, kwa wataalamu. Tuendelee kuwasikiliza wananchi hawa kwa heshima, tutangulize utu, tuwe na kauli nzuri. Tuwe na kauli nzuri kwa wateja wetu. Moja ya changamoto yetu kubwa tumekuwa tukilalamikiwa muda mrefu ni majibu yasiyofaa kwa wananchi, hususan kwenye simu na wengine ya ana kwa ana. Sasa hapa tuanze kuonyesha mfano wa kuhudumia watu kwa staha. Miongoni mwa tunaohudumia wengine ni wa umri wa wazazi wetu. Kwa hiyo ni lazima tutangulize heshima, hata kama atakuja na taharuki watu kwenye kudai haki, na wengine wamesumbuka kwa muda mrefu, wanaweza wakawa na kidogo na panic. Isifanye sisi tutoke kwenye reli tuanze kuongea lugha ambazo hazina staha. Kwa hiyo tuwahudumie wetu kwa kuwaheshimu na kuwastahi. Lakini nimesisitiza hapa swala la nyaraka. Nyaraka hizo ni kwa upande wa wananchi, lakini pia ni kwa upande wa sisi halmashauri. Baadhi ya mashauri yalishughulikiwa, yamefungwa. Lakini baadhi ya wananchi wetu, pamoja na kwamba tuliona huku nyuma hawakuwa pengine na haki, tuliingia huruma ya kiuongozi, tukatoa usaidizi, tukatoa na viwanja pengine watu vya kuwasaidia kwamba huyu ni maskini na kadhalika, ananililia hapa hata kama hana haki, lakini serikali ya Dr. Samia ni ya kuwahurumia hawa wanyonge. Wengine tuliwasaidia, lakini bahati mbaya wengine wakisaidiwa wanauza. Wakishauza kila mara pana uongozi mpya, anafikiri hatuna kumbukumbu, changamoto tena inaanza upya. Kwa hiyo kuna watu kila safu inayokuja ya uongozi, Sheikh Mwedi alimpa kiwanja, Maganga alimpa kiwanja, sijui Katambi alimpa kiwanja, kila siku akaanza kupewa viwanja. Sasa mambo haya yao pia na ukomo. Na tulishare database ya migogoro ya ardhi, mnajua kila ambaye tulimsaidia kwa njia hii. Kwa hiyo ni shauri ile database iwepo. Na migogoro ambayo imefungwa ipo kwenye majalada, zile majalada muwe nayo. Ili wengine wakija hapo tulishawashughulikia, muanzie pale kwamba ulishughulikiwa hivi na pengine ulipewa usaidizi huu, kipi ambacho ni kipya katika tarehe ya sasa. Lakini vinginevyo sio muda wa kupiga maneno mengi. Sisi tuhakikishie kwamba kliniki hii ni endelevu. Tumeanza wiki hii, lakini baada ya hapa tutakuwa na kliniki ya kila mwezi. Kila mwezi tutakuwa na kliniki ya wiki moja. Baada ya kliniki hiyo, yale ambayo yanalazimika tuende uwandani tukayafanyie kazi, yale ambayo yana majadiliano zaidi ya kitaalamu, yale ambayo yanakutaka wewe mwenyewe ukalete nyaraka na kadhalika, haya yanalazimu wataalamu wapate pia nafasi ya kuyafanyia kazi nje ya eneo hili. Kwa hiyo pia tutakuwa tunafanyia kazi, alafu kliniki inayokuja tutaanza na hayo kwa maana ya mrejesho, tuanze kusikiliza na wengine. Lakini dhamira yetu kama ambavyo mkuu wa mkoa anatuongoza Mheshimiwa Rosemary Senyamule ni kuhakikisha kwamba mkakati wa kushughulikia migogoro ya ardhi hapa Dodoma tunautekeleza kikamilifu kwa wakati, ili wana Dodoma, wakati serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta maendeleo mengi kwenye makao makuu ya nchi, wasibaki na manunguniko kwenye vifua vyao. Haiwezekani Mheshimiwa Rais atujengee uwanja wa ndege mkubwa kabisa wa kimataifa Msalato, ajenge reli ya mwendo kasi, ajenge barabara ya pete ya mzunguko kilomita 113.2, ajenge mji mzuri wa serikali, ajenge mabarabara katikati ya mji hapa, ajenge majengo mazuri pamoja na la mahakama. Alafu bado wana Dodoma pamoja na kupewa fidia wana malalamiko. Tupo kwenye nafasi na tuna uwezo wa kushughulika na migogoro hii. Niwaombe sana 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 mtupe ushirikiano, lakini pia wataalamu tufanye kazi kwa weledi. La mwisho, ninafahamu hii ni crash program ya utatuzi wa migogoro kupitia mkakati, lakini mkakati wa muda mrefu pia pamoja na kujipanga sisi wenyewe internally kwenye kufanya kazi kwa weledi zaidi. Lazima tuwe kwenye nafasi ya kujihoji na kufanya tathmini baada ya mazoezi kama haya. Najua kila jioni mnakutana mnafanya recap ya kazi iliyofanyika kwa siku nzima. Matarajio yangu pia baada ya kazi ya wiki nzima mtajifungia kwa siku mbili au tatu hivi, mfanye tathmini. Mmeona migogoro mingapi, ya aina gani, sababu za msingi za migogoro hiyo ni nini? Hapana kuangalia tumedondokea wapi, tuangalie tumejikwaa wapi. Na kwenye hiyo kuna matatizo ya ndani ya halmashauri, kuna matatizo ya nje ya halmashauri. Hapa kuna watu wanatembea na control number mwaka mzima. Mtu amekuja na fedha atulipe sisi kwenye serikali, na tunahitaji mapato hayo tufanye maendeleo, Alafu naambia mfumo haufanyi kazi, mfumo mwaka mzima mtu anasumbua na control number. Sasa haya mengine ni zaidi ya halmashauri. Kwa hiyo kwenye tathmini tutabainisha na haya ya kwamba ni yapi yale ya kimfumo, yapi sijui ya kimtandao, huo mtandao gani ambao kila siku hauponi, lakini ni mfumo gani sasa wa kikompyuta wa kushughulika na matatizo ya ardhi Dodoma, yasitokee mambo ya double allocation, ya hati moja sijui imetolewa kwa watu wawili, kiwanja kimoja kinamilikiwa zaidi ya watu watatu, lakini mtu mmoja pengine mtumishi wa halmashauri ana viwanja zaidi ya 10, wakati yeye si mwananchi, anatakiwa yeye avitoe kwa ajili ya wananchi na kadhalika. Kwa hiyo kuna haja ya kujihakiki na sisi internally tuangalie weledi wa watumishi wetu, tuangalie uwezo na kuwajengea uwezo, kuwajenga pia katika maadili. Kwa hiyo mkurugenzi, usione ugumu pia kuwekeza kwenye capacity building, kuwajengea uwezo watumishi wetu. Lakini zaidi ya hapo, wako watu wako nje ya halmashauri wanaivuruga halmashauri yako. Nimewahi kusema mara nyingi, sina ugomvi na waliokuwa watumishi wa CDA, lakini wako ambao walistaafu, wako wengine waliachishwa kazi, wako wengine walitawanywa hapa Dodoma, wanarudi kinyume nyume, wanaivuruga ofisi yako, wanashinda kwenye corridor pale, wanawadaka wateja hawakufikii. Leo mkurugenzi huko nje hapa wanakuja kwa in numbers kwa sababu wanakuona moja kwa moja, lakini wenzao wakifika pale wanadakwa kwenye corridor pale reception chini pale, hawafiki jua hawakuoni. Kwa hiyo kwa utaratibu huu tutasolve haya ya sasa hivi, lakini going forward, kwa kwenda mbele ni lazima baadhi ya haya ambayo tunayaona kama changamoto uwe pia na namna ya kushughulika nayo. Pale una walinzi pale getini, una migambo, una askari wa jiji, wanawajua hawa watu. Kwa hiyo kuwaacha waendelee kuoperate pale ni kwa sababu pengine nao pia wana benefit. Kwa hiyo jambo hili ni mtambuka, hatuwezi kuwa na njia moja pekee yake ya kulitanzua. Basi baada ya kusema haya nisiwachoshe na maneno mengi, mimi niwashukuru, niwaombe tuendelee kuiunga mkono serikali na mchukue tahadhari katika mambo mengine ambayo serikali inaelekeza. Tunakuja kwenye msimu wa mvua, ndugu zangu, twende tukapande miti, Dodoma iwe ya kijani. Tunalalamika majangwa, tunalalamika mvua inakimbia, tunalalamika mabadiliko ya tabia ya nchi. Tukiendelea kukata miti na hatupandi miti, tunakaribisha jangwa, tutakuwa kwenye jangwa, mvua zitakimbia, tutahangaika. Lakini la pili, msimu unakuja, tukalime wale tunaolima, tukalime, tuwe na uhakika wa chakula, tuwe na usalama wa chakula, na kutokana na chakula tupate ziada ya biashara, tuweze kuuza, tujikimu katika mahitaji mengine. Ile ni la muhimu, tupeleke watoto shule. Tunakwenda kwenye kufunga shule, tunakwenda kwenye msimu wa kilimo na kujipanga na mwaka mpya wa elimu unaokuja. Kwa hiyo kuandikisha watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza ifanyike. Lakini mkishafanya hivyo, watoto wakishaandikishwa mashuleni, mkahakikisha watoto wanakwenda shule. Serikali imejenga madarasa mengi hapa Dodoma na kuongeza miundo mingi mingi sana kwenye alama Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa haifai tena watoto kwenda shule tena, iwe ni maelekezo, iwe ni kukamatana, iwe ni utoro na kadhalika. Taarifa ya mwaka jana tuna watoro karibu 22,000 kwenye mkoa mzima wa Dodoma. Sasa jambo hili si jema. Twende tuwapeleke watoto shule. Huko msemo mimi sikusoma, lakini mwanangu akisoma atakuwa nani? Atakuwa mkombozi. Tunatamani kuona watoto wa Dodoma wanashiriki katika uchumi wa makao makuu ya nchi. Hawawezi kufanya hivyo kama hawaendi shule. Kwa hiyo niwaombe sana sana watoto wetu hawa wapeleke shuleni na wabaki shule wasome, wamalize miaka yao ile waweze kuja katika uchumi wa nchi ya wa mkoa wa Dodoma na wachangie katika maendeleo ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi baada ya kusema haya, niendelee kuwashukuru, tutakwenda kukabidhi hati ambazo ziko tayari kwa ajili ya matumizi.
Sasa ni shughuli. Naitwa John Lipesi Kayombo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Niko pamoja na kamishna wa ardhi Bwana Jabili. Jana tumeanza kliniki maalum kabisa ya kushughulikia migogoro ya ardhi ya jiji la Dodoma. Lakini pia migogoro hii imegawanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kuna hati pandikizi, kuna watu kuingiliana kwenye mipaka, kuna watu hawajapata hati miaka 10, 20. Lakini sisi kama jiji kwa kushirikiana na ofisi ya kamishna msaidizi wa jiji la Dodoma wa mkoa, lakini pia kwa usimamizi wa mheshimiwa mkuu wa wetu wa mkoa mama yetu Rosemary Senyamule, tumetengeneza mkakati madhubuti kabisa kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizi. Sasa miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na kliniki hii ambayo inaendelea kuanzia jana. Tunatarajia kukaa hapa kwa wiki moja ambayo tumeanza jana mpaka Ijumaa, lakini pia kwa siku ya jana peke yake tumepokea wananchi 1014. Baada ya kuwapokea 1014, wakishafika hapa tumepanga utaratibu mzuri. Kuna dawati la kuwapokea, La kuwasajili na kuwapa namba, baadaye wanakaa kwenye tent kama mnavyoziona. Lakini pia mpaka jioni hapa saa 2 kwa maana ya usiku tumefanikiwa kusikiliza wananchi 514. Katika 514 tumefanikiwa kutoa hati jana 240. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu, lakini pia tumefanikiwa kusikiliza watu wenye migogoro 209. Wale ambao wamebaki jana tumeendelea nao leo asubuhi, na leo watu ni wengi kuliko jana, lakini wote wameshapewa namba. Kwa hiyo matarajio yetu sisi mpaka Ijumaa tuone tumefanya kwa hatua ipi. Tukiona kwamba watu bado ni wengi, tuendelee tena wiki inayofuata. Lengo letu ni kumake sure kwamba wananchi wa Dodoma hawalii kwa sababu ya ardhi. Lakini pia jambo hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hataki kuona wananchi wa Dodoma wanatoa machozi kwenye ardhi. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwashughulikia wananchi wa Dodoma. Lakini mwisho, wakati nafika Dodoma mimi na Jabiri kamishna, tumekuta wananchi wa Dodoma kama 4000 wanadai viwanja mbadala. Yaani kiwanja kimoja wananchi wamepewa zaidi ya mmoja. Lakini mpaka sasa tumeshatoa viwanja kufidia wale wananchi viwanja 1105. Kwa mpaka sasa tunadaiwa viwanja 2895 ambao matarajio mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumeshakamilisha kutoa viwanja 2895. Kwa sababu tuna zoezi kubwa inaendelea mpaka sasa la kupima maeneo mahomanyika. Wanaweza kupima viwanja vile vitapatikana viwanja 7000, tutatoa viwanja 2895 kwa ajili ya kuwapa wananchi ambao wanadai viwanja vyao. Kwa matarajio yetu mimi na kamishna na mheshimiwa mkuu wa mkoa kama kiongozi wetu wa mkoa kwamba mpaka mwezi wa kwanza jambo hili litakuwa limekwisha. Kuna wananchi kama 85 wanadai fidia kwa maeneo mbalimbali, takriban bilioni 3.4. Mheshimiwa Rais Dr. wetu Samia Suluhu Hassan ameshatuletea zile fedha, zipo. Kwa hiyo tunafanya uhakiki wa majina yale ya wananchi wote kama kweli wanadai. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameunda timu yake na hakiki, baada ya wiki moja tutakwenda kulipa zile fidia zote. Nao pia ni miongoni mwa mikakati yetu kumaliza migogoro ya ardhi. Lakini sambamba na hilo, kamishna akagusia kidogo kwamba sisi tumepanga wiki hii tunahudumia wiki moja, lakini tutakaa tena mwezi unaokuja tutahudumia tena wiki nyingine. Kwa kila mwezi ni wiki moja moja. Lakini zile wiki tatu tutakwenda site sasa. Wale wa Kikombo kama alivyosema kamishna, wale wa Intuka tutawafuata kule kule waliko. Lengo mpaka mwezi wa kwanza tuwe tumepunguza kwa asilimia kubwa sana migogoro ya ardhi ya Dodoma. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tunasimamia kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuagiza. Fidia tutawaiteni, mtakuja kuwaona nyinyi wenyewe, nadhani ni wiki ijayo tu, kwa sababu taarifa nitakabidhiwa leo ya uhakiki, na mimi kabla sianza kuwalipa nitawaiteni kwa ajili ya kuwashuhudia na kuzungumza nao. Lakini pesa ipo, pesa ipo inasubiri kulipa fidia wananchi. Na fidia ni miongoni mwa kumaliza migogoro ya nini? Ya ardhi.